Matukio yetu ya kiuhalifu huwa tunafanya usiku. Tunakutania Msumbiji. Kuna sehemu moja kuna mnara wanapaita mnara wa Voda, ndio huwa tunakutana. Na swala la kuiba huwa halipangwi. Watu tu wanatoka na kuingia kila nyumba. Baada ya hapo kuna mtu huwa anachukua vile vitu na kuondoka navyo. Na baada ya hapo tena kesho yake au kesho kutwa vitu vinauzwa na mnagawana hela.
Una miaka mingapi toka umeanza hii kufanya hii shughuli?
Ndio kwanza mara ya kwanza.
Nani alikushawishi na ulikuwa unasoma shule gani na sasa hivi unasoma au umeacha?
Nilikuwa nasoma Kimwani ila niliishia darasa la saba nilifeli.
Je, kuna mtu yote huwa anawatuma mkafanya uhalifu?
Ndio.
Ni nani anayewatuma mfanye uhalifu?
Kuna rafiki yetu ila yeye ni mkubwa kuliko sisi.
Na sasa mkishafanya uhalifu hivyo, mnasema zile mali zinauzwa, mnaleta hela mnagawana. Huwa mnagawana kiasi gani?
Kitachopatikana.
Mara nyingi huwa ni kiasi gani kutoka hapo?
Mnakuta mnagawana 50,000, 100,000, 75,000.
Wazazi wako wanafahamu shughuli unayoifanya?
Hapana.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Wa pili
Nini kilikushawishi kuingia sasa kwenye kukaba watu na kuvamia nyumba?
ni marafiki.
Watu wale walikatwa mapanga. Mapanga mliyatoa wapi?
Mapanga yale alikuja nayo rafiki yangu, alikuwa kwenye mabegi, kwenye begi.
Yalikuwa alikuja na mapanga mangapi? Maana watu wengi wamekatwa mapanga.
Mapanga yalikuwa mengi,
Mangapi?
idadi sijui kutokana na watu walikuwa wengi.
Kabla ya uhalifu huo, ni kitu gani kinachowapa ujasiri mpaka watu wanafanya uhalifu wa namna ile mibaya?
Wengi wao huwa wanavuta bangi na kunywa pombe.
Wanavutia wapi? Kwa mfano siku ya tukio la Chanika mlivutia wapi?
Hapo hapo tulipokutana
Wapi mlikutana?
Chanika mnara wa Voda, ilikuwa saa 5
Saa ngapi ilikuwa? Saa ngapi? Za mchana, za usiku?
usiku.
Wengi wa mliokutana wanatoka wapi?
Wengi wanatoka mjini na wengine wanatoka pale pale Chanika,
Mjini wapi?
Mbagala, Temeke huko Buguruni ndo wanapotokea.
Kwa nini mlichagua ile mitaa?
Ile mitaa haikuchaguliwa, ila kulikuwa tu kuna kiongozi ambaye anasema twende huku, wote mnaenda.
Na je, kundi lenu ndo ambalo mnafanya tukio na maeneo mengine labda huko kama kuhusika kwa Mbocha?
Hapana, kwa hilo mimi sifahamu kwa sababu ndo kwanza mara ya kwanza.
Wewe unavuta bangi au unakunywa pombe?
Sivuti bangi wala kunywa pombe.
So ulikuwa una jasiri gani wa kukata panga?
Kwenye lile kundi lenu wapo ambao waliwahi kwenda gerezani?
Ndiyo wapo.
Eh?
Ndiyo wapo.
Ambao walishaenda gerezani?
Ndiyo.
Wanasema walienda kwa makosa gani?
Ni kuvunja na kuiba, kuzuru watu.
Wanasema wametokaje?
Wanavyosema tu wenyewe kwamba wao wanajua kuongea.
Wanajua kuongea.
Ndiyo. Na mara nyingi huwa wakikamatwa hawakutwi na vithibitisho.
Hawakutwi na vithibitisho.
Ndiyo.
Unaishi na wazazi?
Baba na mama siishi nao, ila naishi na babangu mkubwa.